Uhakika wa kifo si jambo la utani, si jambo la wepesi, ni jambo la uchungu na jambo lenye ukali. Kwa sababu gani? Sababu ya dhambi. Wale ambao hawajazaliwa upya katika huyu Yesu Kristo, wale ambao kila kitu ambacho wanakihesabu kuwa kitu cha maana ni maisha yao katika hii dunia, watakapokufa watakuwa na matamanio yetu, matamanio yao yote yako katika hii dunia, hii dunia. Kwa hivyo anapolala kule katika kitanda chake cha kufa, kifo kinakuwa ni kitu kichungu sana, kichungu sana, kwa sababu ile yote ambayo nimekuwa nikifanyia kazi inafanya nini? Inaenda mbele ya macho yangu. Nimekuwa nikitafuta mali, nimekuwa nikitafuta umashuhuri, nimekuwa nikitafuta mambo yote katika hii dunia. Nimekuwa mkali kwa wenzangu, nimekuwa muongo, nimekuwa muuaji, ili nipate hili na lile. Lakini katika kufa kwako, hizo dhambi zako zote ndio zinakuja zinakuangalia. Dhambi zako zote zinakuja zinakuangalia. Hiyo mali yote, hiyo mashuhuri yote ambayo umeokota inakuwa si kitu la maana, kwa sababu katika kufa kwako unayaacha nyuma. Ulikuja hapa bila chochote na unaenda bila chochote, bila chochote. Kifo kinakuwa ni kitu kichungu sana kwako. Na tena kitu ambacho zaidi ambacho watu hawaoni, kwa sababu dhambi huwa inapofusha roho. Dhambi ina nguvu ya kupofusha roho na moyo wa binadamu. Kivipi? Hakuna yule ambaye anaweza kuitisha msamaha hadi aone kwamba kuna nguvu ambayo inamfanya awe yani separated from God. Dhambi ina nguvu fulani, ni kitu ambayo iko na inaendelea ikizidi. Nishawaambia hapa, ukitenda dhambi inakuwa rahisi kuifanya nini? Inakuwa rahisi kuitenda na kuitenda zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani huwa ni uongo kusema nitatenda dhambi hadi hapa, sitavuka hiyo line. I will go this much and no further. Because you have no such power. Yesu mwenyewe alisema yule atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Amen? Amen. Ni mtumwa. Hiyo sasa, ukiwa mtumwa wa dhambi, ni dhambi ndio inakuongoza, ndio inakuambia tunaenda hadi wapi. Na dhambi haisimami hadi imekufanya, imekutenganisha na Mungu mbali kabisa. Kiini cha jehanamu ni kuwa umetenganishwa na Mungu, kutenganishwa na Mungu na rehema zake. Dhambi na kutenganisha na Mungu. Na hapo inapoona tumeenda mbali, inasema twende mbali kidogo kidogo tu. Raha zako zinapokuwa katika dhambi, raha zako zinazidi kuwa katika dhambi. Unazidi kuoza na kuozeana. Na kifo kinapokupata, kinakupata katika hiyo hali. Na hivyo ndivyo Paulo alitueleza katika Warumi wa kwanza. Hiyo ndio inaeleza jinsi dunia nzima imeoza hivi leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu alikuwa mwenye dhambi leo, na hiyo dhambi ikazidi kumwozesha. Walianza kwa uzinzi, lakini pahali wamefika sasa ni wanaume wamekuwa wapenzi wa wanaume. Wanawake sasa wamekuwa wapenzi wa wanawake. Haikuanzia hapo, walianzia kule wakidhani ni jambo dogo, lakini limewapeleka hadi kule. Na unapokufa hiyo dhambi inaendelea, hiyo principle inazidi ikizidiana. Ni tamaa kuzidi na kuzidiana. Tofauti ya kuwa jehanamu ni tamaa ipo, lakini kuitimiza haipo. Na katika kuitimiza katika hii dunia unapata kwamba mwenye dhambi anazidi kuchimba zaidi, kuingia jehanamu zaidi. Unasema ulianza na wivu wa pesa, wivu kidogo tu wewe na mwenzako. Ndio tunaeleza sasa umefika mahali ambapo hutaki hata mwenzako apate chochote.
Huu una mali mingi, una ardhi, una biashara, lakini mwenzako akifungua duka hauwezi lala, unakasirika, hauwezi ona yale yote ambayo uko nayo, unataka sasa yale ya mwenzako yote. Dhambi ndio inakufikisha hapo. Unafika mahali hadi sasa hata kuwachunga watoto wako, hata kuwachunga wenzako, ndugu zako, linakuwa ni kitu ambacho halina maana kwa sababu gani? Sababu wanachukua pesa zangu, wananidrain, wananimaliza. Angalia hawa. Hapo ndio inakufikisha hiyo tamaa ya pesa inakufikisha hapo. Unafika mahali unaweza fanya chochote, kudanganya si kitu, kuwa si jambo. Hata kama mtanipea shilingi 50,000, huyu jamaa ameniibia shilingi 50,000, mimi nammaliza. Unafika hapo, furaha yako inazidi kuwa katika hii tamaa yako ya pesa. Haugundui ya kwamba unazidi kuoza na kuozeana. Dhambi ina nguvu, na inapokupata katika kifo, hivyo ndio unaendelea katika roho, hivyo ndio unaendelea katika ulimwengu wa kiroho, unazidi kuoza na kuozeana milele hadi milele milele. Dhambi, kifo kinapokupata, uchungu wake, ukali wake ni kwamba hivyo hivyo ndio unazidi kuoza na kuozeana hata katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana tunahakikishiwa hapa ya kwamba nguvu, yaani uchungu wa kifo ni nini? Ni dhambi. Na nimeeleza hapa kwamba nguvu ya dhambi ni torati. Hakuna yule ambaye anaweza kuja hapa akwambie umehurumiwa bila ya kukuonyesha njia ya vile umetimiza. Umetimiza vipi hiyo torati ya Mungu? Basi katika huruma yako umetimiza vipi torati ya Mungu katika huruma yako? Na nitakusomea sasa kutoka kitabu cha Warumi mlango